Tusimungunye mungunye maneno. Mimi nataka kitu hichi kimoja.
Sawa.
Kabla ya mipango ya ndoa haijaanza, nataka uniachie yule binti yako yule, nikae naye muda wa wiki hizi mbili. Yaani nikae naye pale nyumbani muda wa wiki hizi mbili tu, nimwangalie tabia zake.
Wewe kutembea na ule mtoto mtu mzima, mnapokutanaga nishajua sasa. Na huyo mtoto nishamwambia. Sasa ole wewe, nani kanambia?
Nani kakwambia?
Eti wanza nani kanambia? Na kati ule mtoto nilivyomwona jana nimemuuliza akasema unakutanaga naye na sehemu yenyewe na ipo unajua sasa nakuonya. Sasa hizi naenda kwenye biashara zangu nikirudi mziki unaendelea.
Mjumbe huyu huyu kasema nataka kumuoa Zuhura. Kanijia hapa na kasema mimi Zuhura nataka nimuoe, lakini unipe kama wiki 2 niende nikamwangalie.
Mkewe ale hapa, nilishughulikia ile swala usiku kwenye utulivu kabisa. Niongee na mkewe, sawa? Nimpe maneno ya busara. Kesho asubuhi bwana nani Chendo aje amchukue mkewe, mambo yaishi.
Shoga, nina danga langu hilo lina gari. Hapo unavyoona hapa.
Kwambie sana.
Linanipa hizi. Lakini cha 2000 kule napewa 20,000.
Achoniambia ule mjumbe sitakata kumuona. Achoniambia nilivyotoka hapo ya Rabbi Mola.
Shida sipendi kuolewa na mtu kama wewe. Kwanza nani asiyejua tabia zako wewe hapa mtaani?
Zula, ujue wewe Zula wewe unalipiga taki fuko la hela Zula.
Sikubaliana nao kabisa mjumbe, mimi amuoe dada yangu, sikubaliana nao kabisa.